Tracy Paris ndio jina la mtoto wa msanii Linah, ni mtoto wa kike ambaye juzi kati ndo amefikisha siku 40. Unajua siku hizi 40 ni kama unamlaunch mtoto wako na watu wanaweza kumuona na pia kupost picha na pia una uwezo wa kumuongelea. So kwenye Clouds nitakuonyesha jinsi gani 40 ya mtoto wa Linah ilivyokuwepo na pia break aliyojipatia kwenye mziki, endorsement za mwanae na pia jina la mtoto wake.
Tracy hii ambayo sisi tumempa mtoto wetu maana yake ni mtafutaji, mwanamke mtafutaji, unajua Tracy. Ya, na ina maana nyingi. Mtafutaji, vile vile mwenye bahati, ya. Na hili jina alipewa na babu yake, marehemu babu yake ambaye amefariki kama miezi kadhaa nyuma hapo. Ya. Kwa hiyo yeye ndo alompa hiyo jina mtoto wake, huyo mtoto. Mimi nimejipa break ya mwaka mzima toka mwaka huu, maana nitakusema mwaka jana. Yaani tuseme toka mwaka jana. Toka mwaka jana mimi nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo nimekuja nimejifungua mwaka huu. So nikasema nijipe mwaka huu wote niumalize kwenye swala la mimi na mambo ya ulezi. Then mwakani Mungu akijalia ndo naweza nikajipanga tena kurudi kwenye game. Ila kwa sasa hivi kiukweli nisijilaumu kwa sababu pia mtoto pia ni sehemu nyingine pia ya maisha yangu mimi kama msanii. Yaani ni kama nimeenda kwenye kitu kingine, na vile vile mimi kuwa na mtoto imenipa nafasi kubwa zaidi hata nilivyokuwa msanii. Jambo la ndoa pia ni jambo jema na sidhani kama hamna mtu mwenye ndoto hiyo. Mimi pia nina ndoto hiyo. Kwa hiyo tusubiri, sina jibu kwenye hiyo. Tusubiri tu. Amepropose kwa mdomo, lakini unajua kuna vitendo. Yeah, kuna pete, kuna nini, yeah. Lakini naweza nikampa 80% ya wazo lake.
Nafurahi na napenda kumpongeza, na ni jambo kubwa la kuweza kumshukuru Mungu mpaka kufanikisha shughuli ya mtoto wake wa kwanza. Afu ukiangalia ni mtoto wa kwanza. Inakuwaga ni mimi nasema yani siku nitajaliwa. Yaani unaona lile yai linavyotunzwa. Mimi nahisi yai halitunzwi, unajua eh? Yaani itakuwa ni zaidi ya yai.
Ulishawahi kuwish kupata mtoto
Yeah, nishai kuishi.
na ukalifanyia kazi?
Nitalifanyia kazi kwa sababu
Wahi kulifanyia kazi before?
unajua kupata mtoto sio pesa. Umeelewa? Kuna kila mtu ana dream yake. Mi dream yangu ni mtoto wangu, yani ni nalia, mtoto analia, mwenzangu anasaidia kubembeleza, umeelewa? Labda katika kipindi chote nilichopita, labda nimeona sikuwa na mwenzangu wa kuweza kufanya hivyo, umeona? Labda sasa hivi naweza nikawish kuwa na mtoto. Yeah.
Kwenye 40 hii ya Clouds ilikutana na msanii wa Bongo Movie anajulikana kama WOLPER. Umeona bana, juzi kati WOLPER alifanya interview na Millard Ayo na kufunguka why na kufunguka sababu ambazo zilimfanya mpaka aachane na Harmonize, lakini binadamu na mafans pia wakaanza kumshambulia, "Eh bwana, kwa nini umefunguka? Usingepiga kimya, usingenyamaza, usimshaachana." So leo kwenye Clouds WOLPER alielezea kwa nini alifunguka kiasi kile.
Kwa nini unakaa kimya lakini mwenzio anaongea? Ndio chanzo cha mimi kuongea. Na afu ukiangalia sikuachana mwezi wa kwanza, wa pili nikaenda kuongea, au sikuachana wiki hii, wiki ijayo nikaenda kuongea. No. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambayo nyie hamzijui hizo miezi. Hizo ni mimi na yeye ndo tunajua. Hamjaanza kujua. Mlivyoanza kujua ilikuwa ni mwezi wa 4. Tukakaa miezi mitatu mbele, ndio nikaja nikaongea. Na mashabiki wangu walikuwa wanataka kujua na sijaongea vyote. Ningeongea vyote ingekuwaje? Mimi nimekuwa, afu mimi mtu mzima, afu mimi sio Mswahili kwenye mambo hayo. Like, ni Mswahili kwenye vitu vingine, lakini sio Mswahili sana kwenye kuongelea vitu ambavyo vya past, vitu ambavyo vimepita.